Ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Balaa tena, kocha Simba atishiwa bastola Sauzi. Story imeandikwa na mwandishi wetu kutoka Afrika Kusini. Unaweza kusema siku ya balaa haina mwenyewe ukiachana na Simba kufungwa mabao 4-0 yaliyoishangaza dhidi ya Kaizer Chiefs. Kocha wake Selemani Matola amekutana na dhahama ya kutishiwa bastola, tukio lililotokea nje kidogo ya jiji la Johannesburg hapa Afrika Kusini. Matola alitishiwa bastola na vijana waliovamia wakati wakitokea katika eneo la manunuzi la Mall Africa inayoaminika kuwa ni sehemu kubwa zaidi ya manunuzi barani Afrika iliyo katikati ya majiji ya Johannesburg na Pretoria nchini hapa. Imeelezwa Matola alikwenda kufanya manunuzi ya baadhi ya vitu vya timu na kijana aliyembeba kwenye gari alikuwa ni rafiki yake. Chanzo cha uhakika kutoka hapa Johannesburg kimeeleza kwamba wakati wakiwa njiani wanarejea hotelini katika eneo la Sandton, bado wakiwa njiani gari moja liliwazuia na mmoja wa vijana hao alitoka akiwa na bastola mkononi akawashusha chini Matola na dereva ambaye ndiye mwenye gari. Baada ya kufanya hivyo, wababe hao wa Johannesburg maarufu kama Joes waliondoka kwa kasi na gari waliokuwemo akina Matola, ikiwa ni baada ya kuwasachi na kuwachukua vitu vingine walivyokuwa navyo. Juhudi za kumpata Matola jijini hapa zimekuwa ngumu baada ya kutaka kuzungumza naye, lakini ilionekana uongozi wa Simba haukuwa tayari kulizungumzia hilo. Mmoja wa Tanzania anayeishi hapa Johannesburg amesema kijana aliyekuwa na Matola amewathibitishia kutokea kwa tukio hilo na tayari wameripoti katika kituo cha polisi ili kuhakikisha gari lake linapatikana. Na nukuu, "Ni kweli hili tukio limetokea, limetushtua sana, lakini tayari liko polisi na wameanza kulifanyia kazi, ingawa kwa hapa Johannesburg au Pretoria na Afrika Kusini kwa ujumla hili jambo ni la kawaida, na washukuru kwa kuwa wamewaacha salama, maana vinginevyo yangekuwa mengine, watu huku ni wakatili sana kaka," alieleza Mtanzania huyo ambaye ameishi Johannesburg kwa miaka 16 sasa. Jiji la Johannesburg ni moja ya eneo hatari sana katika masuala ya uhalifu na wageni wengi wamekuwa wakitakiwa kuwa makini wanapolitembelea. Matola si mgeni na Afrika Kusini kwa kuwa amewahi kuishi wakati akiitumikia SuperSport United chini ya kocha Pitso Mosimane ambaye sasa ni kocha wa Al Ahly ya Misri. Taarifa nyingine zinaeleza wahusika waliofuatilia kina Matola tokea wakiwa wameingia Mall of Africa, na kuna wakati walifanya mazungumzo nao kama watu wazuri ili kujua wataondoka baada ya muda gani ili waweze kutimiza uhalifu huo. Simba imerejea leo ili kufanya maandalizi ya mwisho kuivaa Kaizer Chiefs katika mechi ya pili ya hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, ikiwa ni baada ya kupoteza kwa mabao 4-0 juzi. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.